Nilivyokuja mara ya mwisho niliona hii hali ya shule jinsi ilivyokuwa. Kwa kweli leo hata mimi mwenyewe nimefurahi kuiona hii shule iko hapa. Kwa hiyo nimepita kote huko, nimeona tuna uhakika kabisa kwamba mpaka watoto watakapokuwa wanakuja kwenda shuleni, shule zetu zote zitakuwa ziko tayari kubeba wanafunzi. Na hii kabla ya tarehe 30 hiyo tutakuwa tumekamilisha. Kwa hiyo wananchi nawashukuruni sana kwa sababu kila napokuja hapa nawakuta mpo kwenye mradi wenu. Ni kwamba mnatambua mradi ni wa kwenu na mnaendelea kufuatilia mradi wenu. Lakini kuna vitu ukiona hapa tulivyokwenda kuvikagua ni vitu vidogo vidogo ambavyo sasa tujifunze kuwa na ile checklist sasa, kwamba kabla hatujasema mradi huu umeisha, tujiridhishe sisi wenyewe kwa kutazama. Na kuna vyoo vile, Mheshimiwa DC, vile vyoo vile vya watu wenye mahitaji maalum, mara nyingi sana nimeona Tunduru vinasahaulika huku kuwekewa ile miundombinu yake, lakini kile kichomea taka kile tukijenge vizuri, na ile miradi yote ile ambayo tulikuwa tumepitia yote tujiridhishe, ukiwepo tulikoanzia kule wapi na Ndembo, Masonya,
Na Ndembo, tumekwenda Masonya, tumekwenda Tunduru Sekondari.
lakini Tunduru sekondari na hapa. Hiyo yote ni kukiria, kwa sababu kuna miradi mingine tumeenda tumeiona iko vizuri. Hakuna mradi ambao hautapokea wanafunzi. Ikionekana kuna hitilafu yoyote, hatua zinazotakiwa zichukuliwe. Tuchukue hatua bila kuleta ucheleweshaji wala bila kumuonea mtu wala kumpendelea, sababu hizi ni pesa ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa, amehangaika, ametafuta pesa. Kazi yetu sisi ni kusimamia, na lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba watoto wote ikifika ile muda wa kwenda shule wote wanakwenda shule. Yaani sifa ya halmashauri ni kuhakikisha miradi yote inakamilika, sio tu kukamilika, ikamilike kwa ubora.
Kwa ujumla kwamba tumefarijika na huu mradi ulivyotujia hapa Tuwemacho, kwa kuwa hapo nyuma sisi tulikuwa tunasumbuka sana watoto zetu kuwapeleka huko mashuleni, yani kilomita zaidi ya 20, alafu kwenda na kurudi. Sasa usumbufu ni mkubwa ambao ilikuwa yenyewe inasababisha na utoro. Hata mwanangu ameshindwa kusoma yani yenyewe kwa sababu ya umbali wa sehemu yenyewe, kwamba anaenda anarudi, anaenda anarudi, mpaka alichoshwa na akaamua kutoroka na shule yenyewe. Lakini sasa kwa hili ambalo limefanyika hapa, mimi moja wapo nimefarijika nalo sana. Mwanangu ataanzia kusoma hapa hivyo naona.
Yaani kwanza najikuta na faraja kubwa baada ya kupata shule hii. Tulikuwa na kilio kikubwa sana kata yetu ya Tuwemacho kutokana na uhaba wa vitu tulivyonavyo na umbali wa shule za sekondari. Tulipigania na tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa awamu hii ya sita, ila tunashukuru kilio kikubwa kimetutoka. Na hapo hapo tena tumepewa tena mradi wa maji wa kijiji cha Tuwemacho.